SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Assalamu alaikum. Leo nimeamua kusoma. Naomba leo nisome speech yangu kwa sababu nimeiandaa tokea nimeiandaa speech yangu siku mbili. Naomba nisome kwa waandishi wa habari na muwe na subira kwa sababu speech ni ndefu. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake na kwa pumzi ya uhai. Napenda pia kuishukuru timu yangu ya hapa Tanzania kwa maandalizi mazuri, hakika wanafanya kazi kubwa sana. Asante sana patron kwa kunisupport. Lakini kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa uwepo wenu hapa. Waandishi wa habari wote mliofika hapa siku ya leo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, lengo la mkutano huu kwa siku ya leo ni kuhabarisha habari njema sana kwetu binafsi na kwa taifa kwa ujumla, hasa watoto, vijana na wakina mama, kwani wao ndio kiungo katika familia. Na imani jina langu sio geni kwenye masikio yenu, na pengine hata makazi yangu mnatambua naishi wapi, naishi Paris. Lakini kwa kutambua changamoto na adha kubwa wanazokumbana nazo watoto, vijana na kina mama wa Kitanzania, hasa ambao wapo vijijini, ikiwemo changamoto ya maji safi na salama, elimu na afya, ajira, nimeamua kurejea nyumbani kusaidia wanahisani ili kutatua changamoto hizi, kama si kutokomeza kabisa, basi hata kuzipunguza kwa kiasi kidogo tu. Pia kuunga mkono jitihada za Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumtua mama ndoo kichwani. Sanjari na hayo, ujio huu unahusisha mambo yafuatayo: Kuungana kikazi kwa taasisi ya Miriam Odemba Foundation MOF yenye makao yake makuu jijini Paris nchini Ufaransa na Africa Reflection Foundation ARF yenye makao yake makuu nchini Marekani. Taasisi zote zisizo za kiserikali. Run with Odemba, kimbia na Odemba, Odemba Model Search, kutafuta walimbwende na hitimisho. Speech yangu kubwa kidogo. Kuungana kwa taasisi ya MOF na ARF, kwa kuwa wote tuna malengo ya kusaidia jamii katika nyanja tofauti, aidha kutafuta wafadhili kwa ajili ya kuendeleza na kufanya utafiti wa miradi tunaoilenga hapa nchini. Basi tumeona ni vema tufanye kazi kwa kushirikiana ili tuwafikie wahitaji wengi zaidi kwa haraka na kuhakikisha taasisi ya ARF imebobea katika misaada ya kuchimba visima na wamefanya kazi hizo sehemu nyingi sana hapa Tanzania. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 2019 tulitembelea wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kutimiza ahadi ya kuchimba visima katika kijiji cha Kiwambo, katika shule ya msingi ya Kiwambo ambayo ina wanafunzi 366 kwa ajili ya maji safi na salama ili kuokoa mama na watoto ambao wanapitia changamoto nyingi pindi wanapofuata maji mtoni. Pia mwezi Agosti nilipokuwa nchini nilitembelea Mkuranga na kuahidi kikundi cha wamama wa kijiji cha Kisele kuwajengea greenhouses. Kushiriki na ARF tumefanikisha kujenga greenhouse ambayo ina ukubwa urefu mita 80 na upande wa mita 40. Nilifurahi kuona kazi nzuri iliyofanyika na mshukuru mwanzilishi wa ARF Mary Paul Jitihada na usimamizi mzuri. MOF inashughulika sana na shughuli za kutoa misaada kwenye elimu, masuala yote yanayoendana na elimu bora. Asilimia kubwa ya shule ya msingi vijijini havina maji safi na salama, ndiyo maana nimeamua kuungana na ARF ili tufanikishe mahitaji kwa ujumla. Hizi ni baadhi tu ya changamoto. Maji ya mtoni wanayotumia sio safi na salama kwa afya ya wanakijiji, kwa sababu vyanzo vya maji huathiri kutokana na shughuli za kila siku za wakazi wa mahali kuhusika, hivyo wanaweza kupata magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu. Wakina mama wanapofuata maji kuna uwezekano wa kupata changamoto na kuhudhurika na wanyama wakali, fisi na nyoka. Kwa kuwa maji yanafuatwa mbali, hivyo hukwamisha shughuli nyingi za maendeleo kama vile biashara, kilimo, mifugo na kadhalika. Kwa kuyaona hayo niliyoyasema hapo awali, ndiyo maana tumeamua kuongeza nguvu ya pamoja ili tuweze kukata hii hali ya mateso kwa kina mama na watoto, kuwapatia visima vya maji safi na salama, kwa kuwa maji ni uhai. Run with Odemba, kimbia na Odemba, ni mwendelezo wa shauku yangu kubwa Tanzania washiriki kikamilifu katika kufanya mazoezi na kuweka miili yao vizuri kiafya. Pamoja na hayo, kutengeneza marafiki wapya na hata muunganiko mzuri wa kufanya kazi pamoja. Tunaposhirikiana kwa pamoja katika Run with Odemba, tunatokomeza maradhi madogo madogo katika miili yetu na kujiongeza afya tele. Wakati mwingine ni vyema kutafuta marafiki na wahisani wa hapa nyumbani, kwa kuwa wengi tumetokea vijijini na tunaelewa vyema changamoto wanazokabiliana nazo watoto wetu, mama zetu, mashemeji zetu na dada zetu na hata mabinamu zetu. Kimsingi ni jukumu la kila Mtanzania mwenye hofu ya Mungu kuguswa kwa namna moja au nyingine kuchangia wahitaji wa kuwa watoto wengi wana changamoto ya elimu, afya na malezi, aidha wanaishi katika mazingira ambayo sio rafiki. Siku ya tatu nilipotembelea baadhi ya vijiji vya Mkuranga ambavyo ni Kiwambo, Kisele na Mitaranda, pamoja na kutimiza ahadi ya kuchimba visima, tulikuwa muda huo pia kutembelea shule ya msingi Kiwambo na kukabidhi madaftari wapatao wanafunzi 366 na kuchangia ukarabati wa madarasa pamoja na ofisi ya mkuu wa shule umeanza tayari. Na Mheshimiwa DC aliahidi kunipa kiwanja cha hekta 50 ya kujenga shule ya Miriam Odemba. Ndugu wanahabari, kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Ukiweka kando swala la shule, kuna watoto wa kike haswa wanafunzi wengi vijijini hawana uwezo hata kujinunulia taulo za kike, hivyo hufanya kushindwa kwenda shule wakati wa hedhi. Rai yangu kwa serikali kuondoa kodi katika taulo za kike na mashirika taasisi tushirikiane kuwawezesha watoto wa kike kupata taulo za kike na kuwa na furaha na amani kipindi cha hedhi. Kwa hedhi sio ugonjwa, ni mabadiliko katika mwili wa binti na mwanamke yoyote. Taulo ya kike ni kitu cha msingi kabisa katika maisha ya sasa na kwa mtoto wa kike. Odemba Model Search, kutafuta walimbwende. Nadhani umeona walimbwende wangu wawili hapo, Giard na Queen, naomba msimame wapigie makofi. Hili limekuwa ni ndoto yangu ya siku nyingi, kwa maana nyingi hili liko kwenye damu, na lengo halisi ni kuwawezesha warembo wachanga ambao hawana mtu wa kuwashika mkono, ili tuwaandae na kuwaimarisha katika tasnia ya urembo, kisha tuwatafutie kazi katika kampuni kubwa ya nje kama vile Afrika Kusini, Ufaransa, Uingereza na Uswizi, Marekani.
Mchakato wa kuwasaka warembo ukishakamilika, kutakuwa na mkataba maalumu katika Mlimbwende na Odemba Model Search. Ili kuweka usawa baina ya wote, nami anajua pengine kesho watakuwa mabalozi wazuri na watafanya kazi ya haya tuyafanyayo katika kipindi hiki. Kauli mbiu yetu ni kijana jitume, kipaji chako ni mtaji, mtaji wako. Kijana jitume, kipaji chako ni mtaji wako. Hiyo ndio Odemba Model Search. Pia timu nzima ya MOF na ARF mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kila kitu kimekaa vizuri. Asante sana my patron kwa kunipa support, na Mwenyezi Mungu awashukuru, na Mwenyezi Mungu akubariki. Napenda pia kuwashukuru sana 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 wasanii wenzangu. AY, nakushukuru sana kwa kufika. Napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari mliofika kushirikiana nami na kutambua uwepo wenu ni mkubwa sana, na natambua uwepo wenu ni mkuu na ni udhamini sana kwa muda wenu. Nashukuru sana kwa kufika hapa, nashukuru sana. Nashukuru wote kwa kuja na Mungu awabariki nyote. Asanteni sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.